Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ipo kwa mujibu wa sheria namba 1 mwaka 2012. Kwa mujibu wa sheria hiyo, kazi zetu hasa ni mambo mawili makubwa. Kwanza, tunatakiwa kuzuia rushwa isitokee. Kuna vitu gani tunafanya labda katika kuzuia rushwa? Tunatoa elimu kwa umma, tunadhibiti, tunafanya udhibiti na vile vile tunashauri. Katika kushauri, tunashauri vyombo vya umma pamoja na binafsi namna gani nzuri ya kuzuia rushwa. Lakini kazi ya pili ndio hiyo sasa, kupambana na rushwa. Kupambana maana yake nini? Tunapambana wakati matendo ya rushwa tayari yameshajitokeza. Kwa hivyo katika sehemu hii kwanza tunapokea malalamiko, tunapeleleza, tunakamata na baadaye tunapeleka kwa mwendesha mashtaka mkuu kwa ajili ya kupeleka kesi mahakamani. Kwa hivyo utaona kiujumla kazi zetu hasa kubwa ni hizo, kama nilivyotangulia kusema, kuzuia rushwa isitokee na kupambana pale ambapo rushwa inakuwa imeshatokea. Katika kushughulikia masuala ya rushwa na uhujumu uchumi, vyanzo vyetu vya taarifa, kuna vyanzo vingi, lakini tunayo free line hapa 113. Ukipiga hiyo 113 moja kwa moja inakuja kwetu, tunakusikiliza na baadaye tunakusaidia kama hiyo taarifa ambayo umetuletea kwa kupitia hiyo 113 yenyewe ina mashiko. Katika hili labda niseme kidogo. Kwanza tunahamasisha wananchi ambao watakuwa na sababu ya msingi ya rushwa ndio watumie hiyo 113, kwa sababu kilichojitokeza ni kwamba watu wengi wanapiga simu bila ya kuwa na mambo yote ya kimsingi, na baadaye hiyo limekuwa linatupa usumbufu. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 21 mpaka 22 mwezi wa tatu huo, karibu simu 4572 tumezipokea hapa. Lakini katika hizo ni simu 53 tu ndizo zilikuwa na substance. Kwa hivyo ndizo ambazo tumezifanyia kazi. Kwa hiyo utaona kwa namna gani katika eneo hilo hapo limekuwa na shida, lakini bado tunawasihi watu waendelee kutupa taarifa kwa njia hii pia. Njia nyingine, watu wenyewe wamekuwa wanakuja physically, anakuja mtu hapa, aidha anataka kuonana na ofisa wetu au anakuja kuonana na mimi mwenyewe binafsi, basi tunasikiza malalamiko yake. Lakini njia nyingine pia tunapata malalamiko kutoka kwa viongozi wa serikali wanatuletea, na malalamiko mengine tunapata tu randomly kwenye vyombo vya habari. Tunaweza tukaona taarifa, ukisha kuitizama ile taarifa unahisi hapa kuna rushwa, basi tunaichukua ile taarifa kama ni chanzo na tunaanza kuifanyia kazi. Katika kipindi hicho hicho cha mwaka mmoja, jumla ya malalamiko sasa ambayo yamekuja ofisini kwetu ni 253 jumla yake. Katika malalamiko hayo ni malalamiko 171 tu ndio ambayo tumeyafanyia uchunguzi. Malalamiko 17 tumeyafunga kwa sababu yalikuwa hayana ushahidi. Malalamiko 17 tena tumeyatolea elimu, sababu mtu anaweza akaja ukahisi huyu ana shida ya kupata elimu. Kwa hiyo malalamiko 17 tumeyatolea elimu. Malalamiko 14 tumeyafanyia udhibiti. Nimesema mwanzo kama njia moja ambayo tunatumia katika kuzuia uhalifu usitokee ni kufanya udhibiti. Malalamiko matano tumeyapeleka kwenye taasisi nyingine. Hapa linaweza likaja lalamiko baada ya uchunguzi tukaona kwamba hili sio la kwetu, la polisi au la sehemu nyingine, basi tunayapeleka sehemu husika. Na malalamiko 22 Tumeyapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kuendelea na mashtaka au kubadilishana mawazo, kwa maana kuna kesi fanya hiki, fanya hiki. Malalamiko 6 tumeyapeleka mahakamani na malalamiko 4 ndio ambayo yametolewa uamuzi. Kwa utaona hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja ndio kama ndio statistics inayoonyesha malalamiko pamoja na hatua ambazo tumezichukua. Kipindi cha mwaka mmoja ambacho nimekuambia hapo juu, utaona kuna mambo tumefanikiwa kuyafanya. Kwanza tumeweza kuona, unaweza kuita mafanikio pia. Tumeweza kuona serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, umeona kwa kiasi gani imekuwa ikiunga mkono jitihada zetu za kupambana na rushwa. Katika hotuba zake akiongea na wananchi katika maeneo mbalimbali, umeona kwa kiasi gani amekuwa akikemea, na kwa hivyo sisi tumeona hii ni mafanikio kwa sababu sasa tumepata uongozi ambao una backup zile jitihada zetu. Lakini kuna mambo yamefanyika. Kwa mfano, katika kipindi hichi hichi cha Dr. Hussein Mwinyi ndio muundo wetu, muundo ambao unaonesha mgawanyiko wetu wa kazi umepita, na katika muundo huu kuna jambo muhimu hapa limefanyika. Tayari tumeanza kwenda mikoani na tayari ofisi yangu imeshatangaza makamanda katika mikoa yote ya Unguja. Kwa mfano, ukienda katika mkoa wa Kusini Unguja, yuko kamanda kule Ali Sefu Ali. Kwa hivyo na ofisi zake ziko pale makao makuu ya mkoa. Watu ambao watakuwa na malalamiko yoyote yanahusiana na rushwa, basi wanaweza wakaenda pale moja kwa moja. Kuna kamanda wa mkoa mjini hapa, yeye anaitwa Bakari Hassan Mohamed. Kwa sasa ofisi zake zimo hapa hapa kwenye jengo letu, lakini ni kama ofisi vile vile. Kwa hivyo watu ambao malalamiko yao yanahusiana na mambo ya hapa mjini, basi automatically yanashughulika kupitia yeye. Kuna Sheha Ali Sheha, huyu ni kamanda wa Kaskazini Unguja. Tayari tuna ofisi zetu kule. Watu ambao watakuwa na mambo ambayo yanahusiana na rushwa na uhujumu uchumi wanaweza kwenda moja kwa moja kwenye ofisi zetu. Tuna Suleiman Ame Juma, huyu ni kamanda wa mkoa wa Kusini Pemba, na ofisi zetu ziko pale Chake Chake. Mtu ambaye ana taarifa wana lolote kuhusiana na uhujumu uchumi na rushwa, basi anaweza kwenda moja kwa moja. Na tuna Nasor Hassan Nasiri, huyu ni kamanda katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hivyo watu wote ambao wako katika maeneo ya Kaskazini Pemba na ambao watakuwa na malalamiko yanahusiana na rushwa na uhujumu uchumi wanaweza tu wakenda moja kwa moja na kuonana na kuyatoa malalamiko yao kwa ofisi zetu hizi. La mwisho sasa nitoe wito kwa jamii yote ya Wazanzibari, Unguja na Pemba, waendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka hii ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ZAECA ili tuweze kupambana. Mimi naamini kwa kama sote tutakuwa na nguvu moja katika kupambana na hii rushwa, basi tunaweza tukafanikiwa. Hapa nataka nisisitize kidogo. Tatizo kubwa ambalo tulionalo hapa kwetu ni muhali. Muhali, na tatizo la muhali lipo, limekuwa documented. Ukienda katika utafiti uliofanywa mwaka 2012 ambao umefanywa na wizara yetu, katika mambo ambayo yamebainishwa kama ni matatizo ni pamoja na muhali, na pale umetajwa muhali kama rushwa, yani rushwa muhali. Rushwa hii kwa kweli imetutafuna sana hapa sisi kwetu. Muhali ndo unajua jamii ya Wazanzibari kuna watu ambao ni wafanyakazi wa umma, kuna watu ambao ni wa kawaida tu, wakulima na wafanyakazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo makundi yote haya yameathirika na hiyo rushwa ya muhali. Kundi la kawaida mara nyingi linaathirika Pale anapojizuia mtu kuchukua mfano, kuchukua hatua ambayo itapelekea labda mtu kukamatwa, yani kama kutoa ushahidi, labda amehisi au ameshuhudia au ameona transaction au mwanya ambao unaonekana kwamba rushwa imeliwa au kuna kitu cha namna hiyo, anajizuia kuchukua hatua yoyote ile. Na kama imetokezea kwamba labda amejulikana kwamba na yeye anajua, anajizuia kabisa kuwa shahidi katika hilo jambo. Kwa hiyo utaona katika namna hiyo tunakuwa hatuendi mbele, kwa sababu hakuna kesi bila ushahidi. Kama hakuna ushahidi, basi na kesi hakuna. Lakini kuna jamii ya watu ambao maafisa wa serikali mbalimbali. Maafisa wa serikali maana yake sisi labda polisi, waendesha mashtaka, mahakimu, maafisa wa benki, yani watu wote ambao tumeajiriwa na mamlaka hizi za umma. Kwa wao, kwa upande mmoja, na wao kama ni kundi la jamii, wanapohusika katika kutoa ushahidi au kutoa taarifa wanajizuia kwa sababu hiyo hiyo ya muhali. Lakini wao kuna kitu kingine cha ziada zaidi. Kwa mfano kama afisa mpelelezi analo jalada la kesi, labda afisa polisi au afisa ZAECA ana jalada la kesi, wajibu wake yeye ni kulipeleleza na kupeleka kwa mwendesha mashtaka, basi anaye anapata uzito au anaelekea katika kupatanisha au kuelekea katika kufanya jambo lolote lile ambalo ile kesi inakuwa haiwezi tena kutoka pale kwenda katika hatua nyingine ambayo labda ya kuendesha mashtaka. Sasa kama afisa mwenyewe ni mwendesha mashtaka, naye yeye ana aina yake ya muhali, naye vile vile anakuwa mzito kwamba kesi tayari ameshapelekewa juu ya meza yake, anapaswa sasa kwenda kupeleka mahakamani, na yeye anapata uzito wa kupeleka mahakamani. Anaweza asifanye maamuzi ya kwenda mahakamani, akawa anaendelea kutoa maelekezo tu, labda fanya hichi, mpelelezi fanya hichi. Ukifanya, ukimpelekea anatoa maelekezo mengine, na kila unapokwenda analeta maelekezo mapya. Hiyo ni ushahidi kwamba na yeye vile vile amepatwa na hiyo homa ya muhali. Kwa hivyo hatua ya mbele ambayo ilikuwa ya msingi kwamba jalada kupelekwa kwa mahakamani inaweza isifikiwe kutokana na ile yeye kujizuia kwa sababu moja au nyingine. Na kama ni hakimu naye ndio hivyo hivyo, unaweza ukakuta labda maamuzi kuhusiana na mheshimiwa hakimu anaweza akahairisha tu kesi bila hata kuwa na sababu ya maana yote. Kesi ikahairishwa mpaka wahusika wakakata tamaa. Au hakimu ikawa judgment hatoi. Hakimu ikawa, yani kwa kifupi, na yeye vile vile kama ni sehemu ya jamii yetu ambayo na yeye ameathirika, basi utaona na yeye anapata uzito, na matokeo yake sasa kwa ujumla wake haki haiwezi kutendeka. Kwa hivyo kama kesi haiwezi kupata ushahidi kwa sababu raia au afisa wa serikali hawezi kutoa ushahidi, kesi haiwezi kwenda hatua ya pili kwa sababu labda afisa mpelelezi anarudi nyuma. Kesi haiwezi kwenda hatua ya tatu kwa sababu afisa mwendesha mashtaka naye anajizuia, na kesi haiwezi kufika mwisho kwa sababu afisa ambaye anapaswa kufanya maamuzi naye anapata hiyo ajizi au muhali. Kwa hivyo kwa ujumla sasa hatuwezi, kama hatukuachana na huu muhali, basi hatuwezi kupambana na vita hii ya rushwa na uhujumu uchumi. Na Mheshimiwa Rais katika viriri mbalimbali na siku za karibuni mpaka kwenye misikiti anapokwenda kufanya siku za kusali sala ya Ijumaa, amekuwa akitoa mawaidha ambayo ukiyatizama unaona anakemea basi muhali, anasema basi jamani, tuacheni tuchukue hatua, tuacheni tufanye hivi. Basi na sisi pia tunasema tuacheni muhali, tuache utaratibu uchukue njia yake ili haki itendeke. Na kauli mbiu kwa ujumla ndio ambayo ndio inatupa sisi hamu ya kufanya kazi hapa kwetu Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, ni kwamba Zanzibar bila rushwa na uhujumu uchumi inawezekana, lakini kila mtu atimize wajibu wake. Asante sana.